Kwenye msafara wa Mamba Kenge nao wamo. Tumeona shabiki wa Simba umewahi kufika hapa. Kwa nini umewahi kufika mapema kabla ya mechi?
Hapana, ulichozungumza sio. Sisi ndo kaka zake na Yanga. Kwa hiyo nimekuja kuwapiga company wadogo zangu. Nafurahia washinde na ninataka washinde. Ndio maana nipo kuwa support tena kwa uhuru kabisa.
Kuelekea katika mchezo huu ambao unakwenda kuanza majira ya saa 1 kamili, unadhani kocha Nabi anatakiwa kuwa na tahadhari gani katika mchezo huu wa marudiano?
Mimi nadhani tahadhari ambayo natakiwa ifanye kikosi na muomba aingize kikosi kile kile. Maana ni kikosi kizuri na naamini atashinda. Na nina imani hiyo. Kikosi hakina utofauti, wachezaji hao nadhani watatoboa wala hakuna shida.
Yanga anashinda ngapi leo?
Leo Yanga anashinda 4.
Nani anafunga 4?
Mayele anafunga 2. Azizi atafunga 1. Huyu beki wa pembeni Juma atafunga 1.
Kuelekea katika mchezo sasa, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao hawajahudhuria katika mchezo huu?
Mimi naomba washabiki wa Simba na waomba wawe tu na uelewa, huu ni mchezo na Yanga anatuwakilisha kimataifa. Na mimi kufika hapa nimefika kwa kujua tunawakilishwa kimataifa na wala siko ndani. Mtu mwingine anaweza akaona kama nimekuja kwa nini? Nakuja kwa sababu tuko kimataifa na kimataifa anatuwakilisha Yanga. Hata mimi wa Simba nikienda kule naonekana ni wa maana. Hata wakija wao kule watahofu akinikuta mimi wakati mdogo wangu kashinda, watajua je tukikutana na kaka yake itakuweje.
Basi tusubiri goli 4 zikichapwa hapa katika dimba hili la Lupaso.
Asante.
Mtazamaji wa Manara TV wanasema yaliyopita si ndio yale. Simba Sports Club wamekubali kunyanyua mikono na wanakuja kwa support hapa Dar es Salaam Young Africans wakiwaombea mema katika mchezo huu ambao Yanga wanaongoza kwa mtaji wa bao 2 na Rivers wakiendelea kuburuza mkia wakiwa na 0. Unadhani itakuwa ni mechi ya namna gani? Rivers United ataweza kurudisha goli 2 za Yanga? Mimi mwenyewe sijui.